Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Ongezea pressure katika hii michezo umepata sare, inaongezea pressure
So pressure kusema kupoteza ubingwa kwa sababu bado tupo katika mbio za ubingwa na bado tupo juu. Kwa hiyo sidhani kama ni pressure kusema sisi yani tuiweke akilini au vichwani mwetu, hapana. Nadhani ni kuendeleza makini na kuendeleza ile na semeje sijui.
Morali.
Kuendeleza ile morali yetu na kuhakikisha tunapata matokeo katika kila mchezo.
Ibra, katika duru la kwanza tulishuhudia namna ambavyo adhabu ile ya bodi ilikukumba, ulipata kufungiwa mechi 5 na kiasi cha pesa ambacho kilitolewa. Pengine leo tunapata nafasi ya kuzungumza, hebu tuambie namna ambavyo kuna namna moja ama nyingine iliweza kukuathiri adhabu ile, ama ulipokea kwa namna gani?
Nilipokea kwa sababu siku zote maamuzi ya TFF nadhani yanatakiwa kuheshimiwa, lakini sidhani kama kulikuwa na adhabu ya pesa. Nadhani ilikuwa ni mechi tu zile 5 kwa upande wangu. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, nadhani ni mkakati ambao wamekuja nao TFF, lakini waangalie kwa mujibu wa wawe na usawa. Nadhani kitu kikubwa kuwa na usawa kwa yale ambao wanatoa. Nadhani sio kitu cha ajabu katika mpira.
Kwani hakuna usawa?
Sijasema hakuna usawa. Waendelee tu kuwa na ile, manake semeje, kuendeleza usawa, yani
Haki itendeke.
Yani kama tano tano.
kuendeleza haki vile. Hapana, wao ndio wanaojua kama huyu anastahili 5, huyu 2, 3 ni wao. Kwa hiyo siwezi kuingilia katika upande wao. Nadhani ni vitu vya kawaida katika football.
Yako maneno ambayo yanaendelea kuzungumzwa na watu kulingana na adhabu ambayo ulipata kwamba Ibrahim Bacca ni beki sawa, lakini kuna aina ya faulu ambazo anazicheza watu wakizitafsiri ni kama unafanya makusudi. Ni kweli huwa unafanya makusudi ili kuumiza wachezaji wenzako?
Hapana, mimi naamini mambo tu ya kimpira yanatokezea, nadhani sometimes unakuja tu tempo ya mpira na ni mambo ya kimpira nadhani, sio mambo ya kusema la ni nje ya mpira, hapana, ni mambo ya kimpira tu. Tunaona hata huko kwa wenzetu ni vitu vinatokea. Kwa ni vitu vya kawaida katika football, japokuwa kila mmoja ana tafsiri. Kwa hiyo mimi naamini ni vitu vya kimpira tu, vyote inaweza kumtokea. Sisi sote ni binadamu, tunakosea. Kukubwa ni kuona matatizo na kuachana na vitu ambavyo nahisi sio sahihi katika maisha.
Yupi mshambuliaji hatari ambaye amewahi kumkaba kwenye mzunguko huu wa kwanza, Ibrahim?
Washambuliaji wote ni hatari, ni hatari kwa sababu wanapocheza na sisi wanakuja kama kujitangaza, lakini au kuonesha kile walichonacho, kuhakikisha nao wanaweza kujikwamua au kupata, si lazima apate hapa kwetu, lakini wanaweza wakashawishi na timu nyingine kubwa, kwa maana sisi tunaweza na tuna talent kwa kucheza katika hivi vilabu. Kwa hiyo kuna washambuliaji wengi wazuri tena sana sana katika vilabu tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi naamini mashambuliaji wote ni wazuri.
Bacca, tulikuwa tunazungumza na Rushine De Reuck, beki wa Simba, na alikutaja wewe na Job kama mabeki anaowakubali zaidi kwenye ligi hii, akisema amewafuatilia hata akiwa Mamelodi.
Ndio.
Kwako wewe, ujio wa beki kama yule na uzoefu wake, unahisi kuna kitu unaongeza kwenye ligi na kuna kitu ambacho mabeki wa Tanzania wanacho kujifunza kutoka kwake?
Ya, mimi kwa upande wangu naamini yeye kaja kuongeza chachu nadhani ya ushindani, lakini kaja kuongeza ufanisi katika ligi yetu. Nadhani wengi tungekuwa mashuhuda, tunamuona ni beki ambaye ana deserve kwa Simba na ana deserve kwa katika ubora ule ambao yupo nao. Kwa hiyo naamini ni beki ambaye anastahili sifa ambazo anazipata kwa upande wangu.
Sisi Bacca sio rahisi kucheza misimu mitatu au minne kwenye daraja moja lile lile, fomu ile ile. Siri ni nini ambayo Ibrahim Bacca anayo?
Nadhani siri ni kuachana na maneno ambayo sana sana yanatoka nje, kwa sababu maneno ya leo sio maneno ya kesho. Leo utasifiwa, kesho utakuja utapondwa. Kwa hiyo ni vitu nadhani sio mtamu sana kufikiria vitu vya nje ambavyo sana sana vinaongelewa katika mitandao. Kwa hiyo kikubwa ni kuwa na nidhamu mazoezini, kuwa nidhamu na wenzako, kuwa na mashirikiano, nadhani na kujitoa zaidi. Kwa sababu kipaji peke yake sidhani kama kitaweza kukusaidia kukuvusha. Na mimi sometimes ni kujitoa. Sababu siamini kwamba wote sote tuna talent. Na mimi kuna wengine tunajitoa, ndio mnaona vinavyotokea, nadhani vinatusaidia na sisi.
Ndio. Bacca, katika mzunguko huu wa raundi ya kwanza, mechi ipi kwa upande wako na timu nzima mnadhani ya kwamba hii ilikuwa ni kipimo sahihi kwa upande wetu ambacho tulipewa na timu pinzani?
Kwenye ligi, yani
Mzunguko wa
Mzunguko wa kwanza.
mzunguko wa kwanza, yani mechi gani?
ambayo ukahisi kweli hii hakika tulipewa ni miongoni mwa mechi tough kweli kweli.
Mechi gani tough, pewa game tough?
Mimi kwa upande wangu lakini nahisi ni mechi nyingi za mikoani, nahisi ndio mechi ambazo, kwa sababu tuseme kweli au tuwe wazi, japokuwa ligi yetu naamini sasa hivi imepiga hatua kubwa sana sana zaidi ya sana, lakini viwanja vya mikoani kidogo Vinatufikirisha kusema kweli, yani vinatufikirisha.
Kwa upande wako. Sasa katika hizo
Tunapenda kucheza mikoani, lakini pia tunapenda vile viwanja vio katika hali ya ubora ili sisi tutoe kile ambacho tunacho na wale wawe na usanifu wa kufanya kitu ambacho wanaweza kufanya. Kwa hiyo ni
Hapo hapo sasa katika viwanja vya mkoani, mechi ipi ambayo kwenu nyinyi ilikuwa mechi ngumu kweli kweli katika mzunguko wa raundi ya
Mechi ngumu. Nadhani mechi na Mbeya kwa upande wangu sio ngumu, mechi sio ngumu, lakini mechi na Mbeya Kwanza ilikuwa usanifu Mbeya City, mechi ilikuwa haina usanifu mkubwa, na kama ulivyoona tulikuwa hatupo katika kutengeneza zile kama kikawaida yetu kama tunavyocheza hapa KMC, nadhani hatukuwa vile na kwa asilimia kubwa nadhani. Kwa hiyo ni mechi ambayo kidogo ilikuwa inatupa wakati mgumu, kama hii mechi ya mwisho TRA ndio tulio na hapana.
Mtibwa. Mtibwa ya mwisho ni Mtibwa.
Na TRA pia nahisi ni mechi ambazo zilikuwa zinatukosesha ufanisi. Yeah.
Naamini Young Africans mkienda kwenye mchezo wa pinzani wanawakamia.
Siamini hilo kihivyo, lakini naamini wao wanakuja kujitoa kwa sababu mchezo ni mpira, ni mchezo wa wazi, na wao wanataka kujitangaza, kuonesha vipaji vyao. Kwa hiyo mwisho wa siku alikuwa vizuri ndo anapata matokeo. Siamini kwamba anakuja kukamia, anakuja kucheza football kama football. Football ni mchezo wa ushindani. Kwa hiyo wanakuja kuja wanaleta ushindani.
Neno lako kwa pacha wako.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.